Au aliacha anaitwa Manuel.
Manuel, unatokea wapi?
Mimi natokea Morogoro.
Tuangalie kamera kwanza.
Mimi natokea Morogoro.
Umekuja na TNS Tiara au umekuja na Uso wa Kima?
Yeah. Mimi nimekuja na gari.
Eh, Uso wa Kima.
Eh, ndio.
Hata umetoka Morogoro mpaka Dar es Salaam, kubwa zaidi kuja kuishuhudia siku ya kilele cha wiki ya wananchi, wachezaji wako. Kubwa zaidi kilichokuvutia siku ya leo ni kipi wewe?
Cha kwanza na toa pongezi kubwa sana kwa engineer GSM na GSM pia ametutengenezea mazingira mazuri kiwastani, kwamba tupo katika performance nzuri, yaani sisi timu yetu haijabomolewa, ametuongezea kadhaa tu baadhi. Ingalikuwa wao walikuwa wanasema oh, mara Chama mbovu, Chama mlemavu, si Chama mara hivi mara mzee. Sawa, siku zote mwamba ngoma huo vutia kwake, angebaki kwao, sidhani kama ongeza kuongea neno kama hilo
Lakini hata nyinyi mlikuwa mnasema Chama mbovu
kwa upande wao. Ndio maana nimekwambia mwamba ngoma huo vutia kwake.
Kuvutia kwake.
Mimi nilikuwa nazungumza mbovu kipindi ipo kwake, lakini kwangu mimi ni mzuri.
Lakini kweli leo ilikuwa na Simba.
Ni kweli kwa sababu kila mwaka wanasema wanasajili na kumchukua, hawamchukui. Kwa mwaka huu tumemchukua Chama kwa kuonyesha
Wanasema wao walikuwa hawamtaki, ndio maana mwenyewe mkamchukua.
Yaani mtu unachokifanya pale, yaani unachokifanya pale ni kuthibitisha kwamba naweza kuwa na huyu hapa, naweza, lakini sio kwamba eti ingizo lilokuja kwamba kusema kwamba naweza nikaziba pale pengo. Hakuna nafasi.
Tarehe 8 sasa unakutana na mtani wako
Tarehe 8 mimi namuonea huruma asilete tu. Kwa sababu gani? Jana mechi ya jana aliyocheza
Wewe. Jana mwenzio kashinda 2-0, leo wewe umeshinda 2-1. Uogopi?
Timu leo aliyocheza nayo ya mchezo. Sasa MPL nayo wewe unakumbuka MPL ni mpira fungu goli ngapi? Achana na MPL mzee.
Kwenye kombe la Mapinduzi au?
Mapinduzi. Sasa kwa nini unakumbuka ilikuwa mechi gani?
Wapi?
Mapinduzi imemfunga goli ngapi ndio?
Mapinduzi ulimfunga APR wewe?
Na tena angalia sasa wachezaji waliocheza wa aina gani?
Pale Zanzibar ulimfunga APR.
Ni yani kama ni under 20 mzee. Bado yani sio under 20 ya Yanga bado yani wadogo, yani wewe wadogo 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 ni tumewacheza wapo wacheze nao.
Under 20 ya maji maji. Au Kwa tarehe 8 unamwambiaje?
Tarehe 8 mimi naambia asilete timu uwanjani.
Kwa nini?
Kwa maana akileta timu nitamwaibisha.
Hujamuona Joshua Mutale jana?
Kwa sababu Joshua nani?
Mutale.
Alafu umeona kwamba mpira kwa anacheka tena Joshua Mutale. Labda mchezaji mmoja tu alikuwa namba 7 mgongoni kitu kama hicho.
Ndio huyo Joshua Mutale.
Sasa huyo labda huyo. Mbona hata majina siyajui.
Amekuvutia wewe.
Labda huyo. Kwa mchezaji pale wote waliosajili upya. Labda sasa wewe wanasema sijui Debora.
Debora Fernandez Mabambo.
Wewe Debora usikuje kwenye Debora ndio nani huyo? Anaitwa Debora. Wewe unasemaje si Debora? Debora ndio nini? Hiyo anaitwa Debora. Hiyo Fernandez anajua wao. Sio tunamjua anaitwa Debora.
Waluguru wanamuita Debora.
Yule Debora kweli. Haya chunga mbaya Debora mwani kiokaya Debora yule mwani kikomfere. Kikwetu.
Maana yake nini?
Yaani yule kama mwanamke tu bado mdogo. Ndio maana anaitwa Debora. Bila hawezi kusumbua.
Bwana usije ukalia bwana.
Sasa ndio kwa lipi kaka?
Utakuja tarehe 8.
Utafute. Utafute.
Utakuja
Tarehe 8. Kwa hiyo leo tarehe ngapi?
Tarehe 4.
Tarehe 4. Bado siku ngapi?
Unaisubiria mpaka tarehe 8.
Mimi naenda narudi hapo na jirani. Pale nani mama Samia tunakuletea treni mzee. Chapu yani unagusa kama unanusa yani. Yaani kama unaenda Tandale. Kama kutoka Morogoro.
Shukrani sana.
Asante sana.
Uzuri amesha.